Wapendwa wana wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunao fursa nyingine njema tena wakati huu tunapotafakari neno la Mungu kwa habari ya ndoa na wanandoa. Tunaongelea ndoa na wanandoa, yani watu waliomo ndani ya ndoa. Anayekuletea maneno ya Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Kitabu ninachotumia ni Mithali 31 mstari wa 10 mpaka mstari wa 31. Jina lako tunakuja mbele zako kwa toba na utakaso. Naomba unitakase mimi, naomba watakase wao pia. Na Baba, tunaomba maombi haya, Roho wako Mtakatifu atusaidie. Baba, tunakuhitaji. Ni furaha yako kuona wanadamu tunaishi kwa kukucha wewe, kwa kufuata maelekezo ya neno lako. Ni tamaa yako kuona sisi wanadamu tunaishi kwenye standard yako, lakini tumekuhuzunisha sana Roho Mtakatifu, na wakati mwingine unauficha uso wako, watu hawakuoni. Baba, ninaomba sasa, tunakuita, tunaliitia jina la Yesu. Tunapotafakari na kuomba, tunaomba uwe pamoja nasi, uwe pamoja nami mahali hapa, lakini uwe pamoja na watoto wako wote wanaosikiliza na watakaoona na kusikia vipindi vyote ambavyo vinaendelea kwa utukufu wa jina la Yesu tunakushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, mimi ninamwamini Yesu na ninaamini kilichoandikwa ndani ya kitabu hiki kiko sahihi, kwamba sisi tunaishi chini ya kiwango chake, kwamba hatuwezi kufikia hivyo viwango, hakibatilishi hili neno la Mungu. Kwa neno la Mungu bado litabaki kuwa juu, litabaki kuwa juu. Na kwa hiyo kilichoandikwa na ambacho nakisoma na kutafakari, nataka na wewe pia mwenzangu tuungane katika kuweza kuona jambo hili. Wapendwa wana wa Mungu, nimeshuhudia migongano mingi katika ndoa, nimeshuhudia kuto kuelewana kwingi, nimeshuhudia ndani ya familia yangu niliyotoka, nimeona migogoro ya ndoa ya dada zangu waliooa na kaka zangu waliooa. Nimeshuhudia migogoro mingi nikiwa nafanya huduma hii ya Kikristo. Nimeshuhudia mambo mengi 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 ya kukatisha tamaa. Kuna wakati mahali fulani watu walikorofishana kabisa, mwanamume akaenda kushoto, mwanamke akaenda kulia, mwanamume akaenda akaoa mwanamke mwingine, mwanamke akaenda naye akaolewa, lakini wakaja wakarudiana. Mwanamume akahama kutoka aliko akamtafuta mke wake, baadaye mke hivyo hivyo. Lakini pia nimewahi kushuhudia watu wanandoa wakipatanishwa kwa sababu ya tukio fulani la mtoto wao. Ilikuwa inatakiwa mtoto abatizwe, waliachana, ilikuwa inatakiwa mtoto abatizwe. Kwa hiyo zile pilikapilika makanisani wakawa wanataka wazazi wote wawili waende, wakaenda. Lakini siku moja yule mwanamume akamfuata mwanamke, wanaongea mahali, alimkuta mke wake ndio anatafuta sijui vitu vya nguo za mtoto. Akamwambia asee, hivi ni nini kimetutenganisha? Mwanaume akamwambia nani huyo mwanamke, hivi nini kimetutenganisha? Hivi kwa nini tusiishi pamoja tu? Maana mwanaume naye alikuwa amezila na kaa peke yake na mwanamke naye amezila na kaa peke yake. Unaona? Kwa hiyo sasa mtoto anatakiwa kubatizwa. Ubatizo wa mtoto uliwapatanisha, wakafunga ndoa, wakaendelea na maisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba inawezekana kabisa hata ndoa ya watu ambao wamefarakana ikarejeshwa. Na kwa hiyo nataka nisome mistari kadhaa ya marekebisho na matengenezo ya ndoa. Marekebisho na matengenezo ya ndoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo anaposema mke mwema ni nani awezaye kumwona, nilimefafanua kwenye vipindi vilivyopita, wema wa mwanamke unatafsirika kiroho zaidi kuliko sisi wenyewe tukiutafsiri. Hilo ni jambo la kwanza. Nikasema kasoro alizonazo mwanamke hazimfanyi mwanamke asiwe mwema. Kama mke wako ana kasoro yoyote, iwe ni kasoro ya kimaumbile, iwe ni kasoro ya vitendo vyake anavyovifanya hadharani ama kwa siri, haimfanyi mwanamke asiwe mke mwema. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza afya ya wanaume, lakini pia wanawake kadhalika. Mwanamume anaweza akaja kama Yesu, ana joho moja tu na masendeu, yale maviatu ya matairi ya Wamasai wanapenda kuvaa. Kama Yesu. Yesu alikuja kama mshamba mshamba, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Wazazi wake walikuwa sio matajiri, baba alikuwa seremala, mama alikuwa mke wa nyumbani tu, mama wa nyumbani. Huyo ndio mume wako. Kwa maana nyingine, wewe mfurahie Mungu wako, mshangilie Mungu wako, hafu mfurahie huyo mwanaume. Ridhika na huyo mwanaume, usimlinganishe mume wako na mwanaume mwingine, hatufanani. Furahia ulichopewa na Mungu. Mungu atamkuza huyo mwanaume katika okay. Ukimwangalia kwa nje huyo mwanaume hapendezi, hafurahishi, lakini ndani ana utajiri mkubwa. Narudia tena, narudia tena, usimtathmini mume wako kwa muonekano wake wa nje. Anaweza akawa na kigugumizi, anaweza akawa hana maneno ya hekima kama wanaume wengine unaowafikiria. Anaweza akawa hajui kufanya tendo la ndoa kama ambavyo ungetaka awe anafanya. Maana wakati mwingine mtu anasema, bwana, mimi nilikuwa na boyfriend wangu bwana, alikuwa anajua sana kufanya seksi, lakini huyu mwanaume niliye naye si kivile. Kwa hiyo inawezekana akawa, lakini ndani ya mtu kuna kitu mimi nakiita imo potential, limo jambo kubwa la thamani. Unaweza ukamwacha huyo mwanaume akaja akaoa mwanamke mwingine, ukasikia huyo mwanaume amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utafanyaje? Kwa sababu Mungu alikuwa amemkusudia awe rais, sio kwa sababu yako, kwa sababu yake yeye mwenyewe. Sasa mwanamke mwingine ndio anakuja kuanza kuenjoy na huyo mwanaume, na unasema da, light ningejua. Kwa nachotaka kusema wanawake, utajiri kwa mume hauko hadharani. Ungekuwa hadharani watu wangeuiba. Mungu ameuficha kwenye maumbile ya huyo huyo mwanaume ambaye anaonekana ana sura mbaya kama Lemi Ongara. Wakati fulani Lemi alisema yeye ana sura mbaya. Kwa hiyo ndani ya huyo mwanaume ambaye ana sura mbaya kuna kitu cha thamani. Nataka niwashike masikio, niwafinye masikio wanawake, niwaambie usimlinganishe mume wako na mwanaume mwingine. Usimlinganishe kabisa. Mwambie Baba, mimi nampokea huyu mwanaume kuwa mume wangu. Ninaomba unipe moyo wa kumtii. Ninaomba unipe moyo wa kumwangalia kwa namna chanya. Hata kama tunatembea kwa miguu, wengine na ndoa zao wanatupita na magari. Tunaenda outing lakini tunatembea kwa miguu. Baba, sina uchungu na hao watu, wala sina uchungu na mume wangu. Ninakuamini Mungu wangu, wewe unayefanya makuu utatufanyia makuu. Wewe unayefanya makuu, mfurahie Mungu wako, mfurahie mume wako, mkubali mume wako jinsi alivyo. Katika hali yenu duni, mfurahie mume wako. Muonyeshe mume wako kwamba mume wangu, usijali, usiogope. Hata kama watakuja wanaume 100 wenye viwango, bado wewe ni mume wangu, bado mimi nakupenda, sitakuacha, sitakulinganisha na mwanaume mwingine. Wewe ni mwanaume mwema kwangu, wewe ni mwanaume mzuri kwangu. Nawaambia hivyo wanawake kwa sababu ndani ya ndoa imo siri. Sasa maombi ya kufanya, ngoja niongee na wanandoa wote. Maombi ya kufanya, nimesoma kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 ule mstari wa, nitaanzia mstari wa, ngoja nianzie mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, yani Yesu Kristo ndio amani yetu. Kwa hiyo lazima mwanamke ujipatanishe na Yesu, mwanamume ujipatanishe na Yesu, kwa sababu yeye ndio amani. Ehe. Aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Yesu ndio anayetufanya kuwa mmoja. Ehe. Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa mfano, unaweza kukuta mwanaume amegeukia huku, mke wake naye yuko huku nyuma yake amegeukia kule. Mwanamume anasema Mke wangu mimi nakupenda, lakini maneno na sauti inaelekea upande mwingine. Huku nyuma mwanamke anasikia wewe mwanamke ni mpumbavu. Yani okay, ngoja niseme. Yaani kiambaza cha kati kiko hapa, kimenitenga mimi na mke wangu. Mimi niko upande huu, ninahisi kabisa ninamisi mke wangu. Naambia kinampenda mke wangu, lakini nampenda mke wangu, lakini nampenda mke wangu. Kiambaza ambacho naweza nikakizungumzia kama medium, yani kama simu, kama kifaa cha kupeleka mawasiliano, kiambaza kinapeleka maneno mengine. Mke wangu yuko upande wa pili wa ukuta, anasema hivi, anasikia pumbavu mke wangu, pumbavu mke wangu. Kiambaza ndio kazi yake. Kazi ya kiambaza ni kuleta taswira ya hovyo. Kwa unasikia na sasa nimesikia wanandoa wengi wanasema hivi, nimesikia hiyo, anasema hivi, mtumishi, nikiwa mbali na mke wangu ama nikiwa mbali na mme wangu ninajisikia kumisi kweli. Yaani natamani kama mke wangu ningekuwa naye karibu, kama mme wangu ningekuwa naye karibu. Anasema mtumishi, nikifika nyumbani tu ile hali inaondoka. Hivi ni nini kinachotokea? Kinaitwa kiambaza. Hicho kinachotokeaga kinaitwaga kiambaza. Kwa hiyo kiambaza cha kati, anasema akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Mstari wa 15, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake. Kwa hiyo ile hali ya kuchuki dhidi ya mke wangu, chuki ya mke wangu dhidi yangu inaondoshwa na Yesu. Akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Yaani uadui wote ndio kule, yani ngoja nikwambie, Yesu zile hasira zote za Pilato, hasira zote za Herode, hasira zote za wale askari, hasira zote za Yuda Iskariote, hasira zote za wale watu dhidi ya Yesu, ilibidi Yesu apigwe. Kwa hiyo pesa zilimpiga, vipande 30 vya fedha. Yuda Iskariote alimpiga, Petro akasema simjui, askari walimpiga. Yani zile ghadhabu, kama ningesema hivi, wewe una hasira, chukua fimbo, nimekuwekea huu mgomba upige mpaka, yani mpaka uchoke, mpaka ulale na usingizi, ukiamka endelea kuupiga. Ghadhabu zako zote ulizonazo Yesu amezibeba. Ndani ya Yesu imo nguvu ya kufyonza, ya kukamua hasira zote ulizonazo ndani. Hasira dhidi ya Mungu ulizonazo, hasira dhidi ya mume wako, hasira dhidi ya baba yako mzazi, hasira dhidi ya mama yako, hasira dhidi ya jirani yako aliyekuudhi, hasira zote zimeshughulikiwa ndani ya Yesu. Yesu amebeba ghadhabu, amelipa fidia. Yani yeye ndio akumpiga, ndio tunaita kama punching box. Yesu ndio amepigwa. Ehe. Anasema naye kisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Mungu akamuumba mtu mume na mtu mke, aliwaumba. Ehe. 16. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja, mwili wake mwenyewe, kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha, akiisha kuua ule uadui kwa huo msalaba. Ehe. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwa wale waliokuwa karibu. Hapa anaongelea habari ya Israeli na mataifa mengine, kwamba damu ya Yesu inatupatanisha sisi na Wayahudi. Ehe. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Kwa hiyo mimi roho nilionao mimi lazima iwe na kwa mke wangu pia. Nilionana na mama mmoja aliniambia, sisi wanawake huwa tuna kawaida ya kuona kasoro sana. Kwa unaweza kukuta mwanaume anaweza akasema nimemwagiza yule mtu aje. Umemwagiza wa nini? Aliniambia tu kwamba eti wewe ulivyopita pale nyumbani kwao ulisahau pochi. Sasa unaona? Sasa huyo mama nilikuwa namuuliza ni kwa nini wanawake wanakuwa wana react? Yaani unaweza kukuta mwanamke anakuwa na hasira tu. Ni nini huwa kinatokea? Ndio mama akanieleza. Akaambia hata ukiniletea nguo nzuri mimi nitaizungusha kabla sijakwambia asante, nitaizungusha kuangalia wapi pana tobo. Halafu naweza nisikwambia asante nikakwambia hapa pana tobo. Ni mama mmoja alikuwa nilikuwa namuuliza kwenye mambo ya saikolojia ya wanaume. Akaambia mwanamke anaweza akapokea kitu, akapokea, akisharidhika anasema asante. Alipaswa kabla hajakichunguza aseme asante. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukampa shilingi 100,000, noti umempa 100,000, atahesabu kwanza, alafu ndio atasema asante. Sasa anahesabu kana kwamba zilikuwa za kwake. Ndio kosa kubwa ambalo liko kwa jinsia ya kike, lakini pia ni kosa kubwa ambalo linaweza likawepo kanisa nalo linaitwa jinsia ya kike. Yaani mimi kama muumini wa Kikristo, kanisa linaitwa mwanamke. Kwa hiyo na mimi naweza nikawa na mwanamke, kwa hiyo ninaweza nikawa na hizo element pia za kuto kushukuru, kumshukuru Mungu. Naweza nikawa na, kwa mfano wana wa Israeli walikuwa wananungunika, wamevushwa bahari ya Shamu, wamefika mahali fulani, hakuna maji, wakapewa maji. Hakuna nyama ya kuku, wakapewa. Yaani unaelewa? Kwa hiyo wana wa Israeli wanawakilisha jinsia ya kike, Mungu anawakilisha jinsia ya kiume. Kwa hiyo nataka muone hiyo. Nataka muone hiyo. Kwa hiyo damu ya Yesu inaondoa uadui, ile hasira, chuki, uchungu dhidi ya mke. Damu ya Yesu inaondoa. Kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 22 anasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Ehe. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Ehe. Akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Sasa kama umegombana na mume, kama umegombana na mke, ngoja nikwambie, vikao havitaleta hiyo amani unayoitaka. Kinacholeta amani ni msalaba wa Yesu, ama ni damu ya Yesu. Ni lazima mwanandoa mwanamume ageukie msalabani kwa Yesu, aseme, Baba, hata kama sijui, hata kama sielewi, lakini nimeambiwa damu yako inafanya kitu. Naomba damu yako ishughulike na moyo wangu. Ninamchukia mke wangu. Mwanamke naye aseme hivyo hivyo, Baba, kwa haya aliyofanya huyu mwanaume, mimi kwa kweli nahitaji msaada wa kusamehe. Nahitaji msaada wa kusamehe. Unaona? Kwa hiyo ninachotaka kusema hivyo ni, kwa hiyo haijalishi mnaishi katika nyumba moja ama mmetengana. Mimi naamini, narudia tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naamini msalaba wa Yesu hauna maswali, unaweza ukajibu. Mambo ya Walawi 17:11. Mambo ya Walawi 17:11. Mambo ya Walawi 17:11 anasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Hii ni damu za ng'ombe, za mbuzi, za kondoo, za njiwa na hua, zilikuwa zinafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Kwenye nafsi kuna nini? Kwenye nafsi kuna imani, kwenye nafsi kuna kumbukumbu, kwenye nafsi kuna hisia, kwenye nafsi kuna utashi, kwenye nafsi kuna akili, na kwenye nafsi kuna dhamiri. Hisia, kumbukumbu. Kwa hiyo mume wako alikutendea kitu, siwezi kusamehe, siwezi kusamehe. Ndio nafsi. Nafsi ina vurugu sana, lakini damu ya Yesu inaweza ikashughulika na nafsi. Sasa sikiliza, usiniambie haiwezi. Mimi naikwambia ndio na uhakika huo, na Mungu Baba ananishuhudia hivyo. Damu ya Yesu ina uwezo wa kupatanisha hata kosa mlilokosana baya. Ukiona haiwezi, wewe una kiburi. Tena una kiburi cha asili. Hiyo nakupa. Usije ukaniletea za kuleta. Mimi mwenyewe ni mkorofi vile vile. Kwa hiyo nataka uelewe. Usema, mimi siwezi kufuatana na yule mwanamke, wala siwezi kufuatana na yule mwanamke. Wewe nani wewe? Kwa nakueleza na narudia. Damu ya Yesu kama Mungu amesema. Okay, Waebrania 9. Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari, tuanzie mstari wa 11 mpaka 14. Lakini Kristo Akiisha kuja, yani manake Kristo alipokuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maanake sio ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, maanake kuondoa kuchafuliwa kote, kunajisiwa kote na mambo yako ya ndoa, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele, kwa roho wa milele alijitoa nafsi kwenye moyo huko, nimekwambia huko kuna hisia, nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Wanandoa wengi walioachana, wengi ambao wako kwenye migogoro, nimekutana na wengine wana ulcers, wengine wana pressure, wana magonjwa rukuki kwa sababu ya ugumu wa kuto kusema Yesu, mimi mwenyewe siwezi, lakini wewe unaweza. Ninaiamini damu yako, ninaomba inisaidie. Mimi siwezi kusamehe Yesu, mimi siwezi kusamehe, lakini umesema damu yako inaweza. Yesu nisaidie, naomba damu yako inisaidie, naomba damu yako iongee na nafsi yangu, naomba damu yako iongee na roho yangu. Baba nifanyeje? Baba nifanyeje? Unampigia magoti, unaomba. Ziko ndoa zimevurugika sana. Nimeona ndoa toka utotoni, naona ndoa zinavurugika sana. Ni kwa sababu tu watu hawajakubali kuwa wanyenyekevu na watii kwa neno la Mungu. Hawajakubali kuwa wanyenyekevu na watii kwa damu ya Yesu. Ndio shida. Ndio shida. Unapoachana na mume ama mke, usifikiri ukienda kuoa ama kuolewa utatulia. Haiwezi. Ule ule moto uliokutenganisha na huyu mwanaume utaanza na kule. Utatoka hapo utaenda kwa mke mwingine, utaendelea. Kuna baba mmoja aliniita mimi na mwenzangu na mwenzangu mume mwenzangu, akatuita akaambia, wanangu, mmeshaoa wake zenu. Sasa ngoja niwaelezeni kitu anachotaka kueleza. Si mnaniona mimi? Akawa ananiambia mimi nilikuwa na mama yake huyu mume mwenzako nilikuwa naye. Nikafikiri labda yule mwanamke ni mkorofi na nini, nikaachana naye nikaenda kuoa mwanamke mwingine. Nilipooa mwanamke mwingine naye, nikaenda nikaoa mwanamke mwingine tena. Kwa hapa nilipo nimeoa huyu mwanamke niye naye ni watatu. Wanangu, nawaomba, nawaomba, nawaomba msije mkaachana na wake zenu. Ndio kitu alichotuambia. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba eti nikiachana na huyu mwanaume nitapata mwanaume mzuri zaidi, ama nikiachana na huyu mwanamke nitakuta mwanamke mzuri zaidi. Hamna kitu kama hicho. Mimi najua kabisa Mungu anaweza akatengeneza ndoa hata iliyoharibika ikawa vizuri. Ninaamini kabisa. Hata kama ungeweza kusema kwamba ulikosea kuoa ama ulifanya, lakini Mungu anaweza akarekebisha na akairejesha ndoa. Kwa hiyo huwa nahuzunika sana naposikia ndoa za watumishi wa Mungu zinavunjika. Nasikia naumia moyoni ninapoona watu wanaolitangaza jina la Yesu eti ndoa zao zinavunjika. Mahusiano ya Hawa hayakuvunjika kwa sababu ya huduma. Unaelewa huduma ilikuwa nini? Bustani ya Eden ilikuwa ndio huduma. Adam na Hawa ilikuwa ni ndoa. Huwezi kusema kwamba ninaachana na mume wangu kwa sababu ya bora nibaki na huduma. Huduma hukuozwa huduma. Mungu hakuumba huduma. Mungu aliumba ndoa. Hakuumba huduma. Huduma ni matokeo tu. Kwa hiyo wanandoa wote walioachana, wote ambao wanajiita watumishi wa Mungu, mimi nasema lazima mrudiane. Ikiwa Herode aliweza kukaa na Herodia ambaye Yohana alimtaja, alisema wewe Herode umemwoa Herodia mke wa mdogo wako, mke wa kaka yako. Na Herode akaamua kumchinja kichwa. Lakini ndoa ya Herode haikuvunjika. Ahabu alimwoa Yezebeli akamleta mpaka Israeli, na Yezebeli akafanikiwa kuwaua watumishi wa Mungu. Lakini mbona tuoni kwenye Biblia Mungu akisema ataivunja ndoa ya Ahabu na Yezebeli? Kwa nini Mungu havunji ndoa za watu waovu kama hao? Kwa nini Mungu haingilii ndoa? Sasa kwa nini sisi tuingilie ndoa? Kwa ninaomba wanandoa wote ambao mmeachana, Nataka niandae kongamano la wanandoa wachache wachache, sitaki watu wengi, nataka wachache wachache. Tukae mahali, tutafakari neno, tuombe, na Mungu Baba aweze kurejesha ndoa zote ambazo zimeacha maumivu na mateso. Mungu Baba, nakuja mbele zako na watoto wako wote hawa ambao ninaomba pamoja nao. Ninaomba Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Kwako kila kitu kinawezekana. Wewe ndio umeumba mbingu na nchi, umeumba jua, mwezi na kila kitu kinachoonekana. Wewe ni Roho, wewe ni Neno. Baba, ninakuomba kabisa kwa roho yangu yote, ninaomba kwa ajili ya ndoa zetu. Ninaomba utusamehe e Bwana. Ninaomba utusamehe, naomba utusamehe, naomba utusamehe kwa jina la Yesu. Ninaomba ututakase, naomba utusafishe. Baba, ninaomba msamaha kwako. Niko katika mazingira ambayo ndugu zangu wanavurugu kwenye ndoa, marafiki zangu wanavurugu kwenye ndoa, watu nisiowajua wengine wanavurugu, watumishi wako wanavurugu kwenye ndoa. Baba, ninaomba utusamehe kwa kulifanya jina la Yesu litukanwe. Watu wanauliza, wanasema huyu si mtumishi wa Mungu, mbona ameachana na mke wake? Huyu si mtumishi wa Mungu, mbona ameachana na mume wake? Baba, ninaomba toba. Wewe ni Mungu, mimi ni mwanadamu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema kwa ajili ya nchi yangu, ninaomba rehema, ninaomba fadhili kwa ajili ya watu walioko katika taifa hili la Tanzania. Baba, ninaomba kwa ajili ya ndoa, huzuni zilizoko kwenye familia. Kama kwenye ile familia ambayo nilienda nikawauliza, yuko wapi baba? Wakasema baba hayupo, anakaa kule chini. Nyumba wapi? Kule. Nikapelekwa nikamkuta huyo baba amepanga chumba. Baba, ninaomba ingilia kati ndoa, ingilia kati ndoa. Ninaomba moyo wa kuweza kusamehe kwa huyu baba, ninaomba moyo wa kuweza kusamehe kwa huyu mama, ninaomba moyo wa kusema kwamba tunataka turudi pamoja. Na Ibilisi kama unawashuhudia kwamba itakuwa ni jambo la aibu, ulimkana huyu baba ama ulimkana huyu mama, ulimsema vibaya kwa watu, hiyo aibu na ipotelee mbali. Naomba hawa watu wape ujasiri wa kuweza kurudiana. Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia na maombi yote ninayoyaomba kwa ajili ya wanandoa Baba, kwa wiki, mwezi mzima huu, mwezi wa 8 ninapoombea ndoa, ninaomba Baba unisikie, naomba uwasikie na uwaguse watu ninaowajua na nisiowajua. Shughulikia ndoa katika anga la Tanzania kwa utukufu wa jina la Yesu, nakushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana.